Haya, asanteni sana Bishop, Reverend, Apostles, Pastors, washirika na viongozi wenzangu, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafurahia sana. Mimi naitwa Peter Njau, aspiring member of parliament in Kasarani kwa hii mwaka, na ninashukuru Mungu sana kwa kunipea uhai ambao niko naye siku ya leo. Ninashukuru Mungu sana. Nataka kuongea kidogo sana kuhusu makanisa na siasa, kwa sababu mimi ni mwanasiasa na mwito wangu ni wa siasa. Kwa hivyo mimi sijakuja hapa kuhubiri, nimekuja kupeana maneno ile inatusumbua hapa Kenya na kila mahali, kama vile nimeongea na nyinyi mabishops, mapastors na mahali wote ambao tumeongea na wao. Ya kwanza, ile kitu ningetaka kusema ni Kenya yetu kulingana na vile inaenda, tunaona iko sawa na tunaendelea vizuri chini ya uongozi wa the President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Tunaona tuko ngangare na tuko sawa, ametushikilia vizuri na tuko chonjo, na ndio tumesimama. Mimi nataka niwaambie hivi wananchi, ya kwamba tutaongea vizuri na the president, mambo irekebishwe, tuende vile inastahili. Ile mambo inafinyafinya wananchi ndio itaenda irekebishwe, kwa sababu president yako ready kufanya ile mambo ambayo inastahili kwa makanisa. Kama mumefinyiliwa sana watu ya kanisa, kama vile nimeongea na nyinyi mapastors na mabishop, nikajua kuna shida ambayo inaendelea. Number one, ningetaka kusema direct kwa serikali yetu ya kwamba pastors, bishops na washirika huwa wanapiga kelele kidogo, na sio mzuri nyumba ya Mungu kupiga kelele, because kutoka the year 2017 walifungiwa registration ya kuregister makanisa, na wanateta sana kwa sababu wameshindwa mtu ya kuwatetea. Kwa hivyo mimi naomba serikali, kiongozi wa kanisa ama pastors ni mwito anakuanga nayo kama mwito ya mwanasiasa, na hatuwezi kuwa tunawaambia wasiendelee na makanisa ate wafunge hii kitu. Hatutaki hiyo kitu, tunataka wafunguliwe registration vizuri, waendelee na mwito yao. Mtu unajua wana suffer sana kwa sababu wanaenda na chini ya certificate za watu, cover ya watu. So kuna mhubiri labda ameinuka sana kuliko ule amempatia cover. Akiinuka sana ule anakuja anatoa cover yake, anaacha ule pastor pale akiwa ako na shida, na serikali naye imefanya mtu asifanye nini, asikate ile certificate. So mimi naomba kama vile mimi ninasema, kando na kufanya biashara zingine, wakati mimi nitaingia pale kwa bunge, mimi nataka nisimamie makanisa, because hapo ndio tunaenda kutulia moyo wetu. Unaweza enda kwa pastor ule unasikia unaenda kutulia. Ukienda usumbuliwe sana na uko nje, wewe unaenda kutulia kwa kanisa, unahubiriwa, unaombewa, unasikia vizuri. Kwa hivyo freedom of worship mimi naomba ikue, na hiyo ndio mimi nitafanya kwanza wakati nitaingia kwa bunge. Makanisa, tuko na three arms of government. Serikali, kanisa iwekwe independent, ndio sasa ikuange serikali wakati inafanya kitu ama watu wengine vile wanafanya wa consult church, church ikuwe consulted, sio kanisa ati zinafungwa tu mara moja without consultation. Lazima ikuwe ina consultiwa, inaambiwa hapa tuko hivi, hii kanisa inasemekana iko na mikakati mzuri, kwa hivyo kulingana na serikali vile inataka, hiyo mikakati iko sawa. Kwa hivyo tunaomba kama vile mimi nimetumwa na mimi na direct kwa serikali ambayo iko chini ya uongozi wa Uhuru Kenyatta, kwa sababu ni mtu anapenda kanisa na tunampenda sana na tunamfuata sana. Tafadhali, kanisa zinalia, wamekosa mtu wa kuwatetea kila mahali, wafunguliwe registration yao, waache kuwa intimidated na wale wako juu, ndio wakitaka kufungua kanisa. Unajua, kuna juzi ile msemo ilisemekana juzi, na ni mzuri tunasema, makanisa wako na uoga saa hii, wote wanataka kufuata His Excellency the President of Republic of Kenya mahali watatupeleka, lakini tena tukasikia yule tena tunaambiwa tu ndiye tutachagua na ndiye tunachagua kwa sababu tunafuata president vile anasema. Juzi wamesema watamaliza ile ati tupasta tudogo. Hakuna pasta mdogo hata mmoja, pasta ni mwito. So wakati imesemekana itamalizwa na ikawa wame apologize, ile kitu nataka kusema, hiyo kitu tunataka ikue ni kuapology kutoka kwa roho yake.
Ndio makanisa iwache kuwa na uoga, ichague ule mtu rais atasema. Watu waache kuamuka tu na kusema ile kitu mtu anasema tu kwa media, ati tutamaliza hawa, tutaenda hawa, hatutaki kufinyilia. Number 2, ile kitu nataka serikali itenganishe. Hakuna kitu inaitwa interfaith kwa Biblia. Tunataka watenganishwe, ndio wakuwe na constitution zao. Kila kanisa ikuwe na constitution zao. Kuna kanisa za Kianglikana, Catholic, wapi, hao wako na kuamini kwao na administration zao, unaona? So kuna zingine naye ni ya kiroho, kuna ingine ya Wakorino. Hauwezi shikanisha wote ate mchawi akifungua kanisa pale tena unamwambia shikana hapa, hii ni interfaith, haitaendelea. Sasa ule si ataonyesha watu kuchawi, ama mnaonaje mapasta? Si hiyo iko sawa hapo? Kwa sababu hatuwezi taka mchawi akuja afungue kanisa na yeye ashikanishwe na hawa wengine. Hatutaki, tunataka wawekwe, wamekatwa, wamewekwa vile wanastahili. Hakuna kitu inaitwa interfaith kwa Biblia. Hata kama mimi sio pastor, hiyo ni kitu najua, hawa wahubiri wamenihubiria na hiyo kitu iko sawa. Watu watenganishwe, wawekwe vizuri, waache kushikanishwa, wafanyage administration zao sikuwe pamoja na mambo yao ikuage peke yao. Wakorino wako peke yao, kanisa la Kianglikana iko pande yao, kanisa la Wanyonyi huko kwa Waluhya iko peke yake, kanisa la Legio Maria iko peke yake. Huwezi shikanisha hizi kanisa zote pamoja. Hii na hata nyinyi serikali bwana, angalieni hii maneno bwana. Kanisa zinalia na hatutaki zilie tena. So Your Excellency, tunakuomba, mimi nimekuomba kwa sababu wewe ndiye commander in chief wa hii Kenya. Tunakuomba kwa sababu tunajua unapenda Mungu. Kabla ya hii siasa zinaendelea, hii mambo inawezekana kwa sababu makanisa iko, inawezekana hawa watu waangaliwe kwa sababu wanalia. Ndio mimi nikiingia bunge, hiyo ndio itakuwa motion ya kwanza, makanisa ikuwe independent, na nafikiria Mungu atawabariki. Si mimi nawatetea vizuri? Si president anasikia hiyo maneno? Si ni mtu yetu? Si tutamfuata? Si tunangojea aongee? Mtamfuata kabisa? Nionyesheni kwa mkono ya kwamba mtamuonyesha. Hiyo sasa iko sawa kabisa, tutafuata yeye mpaka mwisho. Asanteni sana, Mungu awabariki sana sana sana.